Kuchagua sasa nani apewe kipaumbele katika kupewa mikopo hiyo. Hapo ndio pakawa pana maneno. Ikabidi kuweka vigezo. Profesa Dihenga ameeleza, tuweka vigezo nani tuwape kipaumbele. Tukasema wanafunzi sasa kipaumbele mnakipanga vipi? Tukasema mahitaji yetu makubwa kama taifa kwa wakati huu yako wapi? Hatuna madaktari wa kutosha. Daktari mmoja wa Tanzania kwa watu 30,000, nesi mmoja kwa watu 23,000, na wastani wa dunia mmoja kwa 500. Sasa mnafanyaje? Tukasema wale wote wanaosomea udaktari wawe ndio kipaumbele chetu cha kwanza. Hawa wapate mkopo full. Wanayesoma masomo ya sayansi nayo pia tukaya categorize, fani zipi katika masomo ya sayansi. Tukaona tatizo kubwa ya walimu, tukasema basi wakati ule walimu. Lakini manunguniko ya wanafunzi yakawa makubwa. Pesa hizi za serikali, za walipa kodi, na wazazi wote wanalipa kodi, kila mmoja anastahili kupata. Nakumbuka siku moja nilikwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam pale, kulikuwa na maadhimisho fulani hivi. Nikapokelewa na wimbo kama sio juhudi zake Nyerere na Kikwete angesoma wapi? Na mimi nikaimba. Nilielewa hasira zao, nilielewa dhamira yao, lakini natambua ni haki, kama tuna uwezo tuwapa kila mtu, lakini uwezo haupo. Kwa hiyo, lakini hili limetokea wapi? Wakati mimi nasoma chuo kikuu, nimeingia mwaka 72.